Gilly Bonny Online TV.
Tunakushukuru sana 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 kwa kweli kwa hotuba yako ambayo imesummarize mambo ambayo tumeyafanya hapa bungeni, ikiwemo taarifa njema kadhaa na kipekee ikionyesha kazi nzuri ambayo waheshimiwa wabunge mmefanya, hasa kuhusiana na hoja ya soko la mahindi ambalo kwa niaba yenu nipeleke salamu za shukrani nyingi sana kwa Mheshimiwa Rais wetu Samia Suluhu Hassan, ambaye kupitia hotuba ya Mheshimiwa Waziri Mkuu hapa tumejulishwa kwamba zimetengwa bilioni 50 kwa ajili ya ununuzi wa mahindi. Naamini habari hii ni njema mno kwa watu wetu, ni njema sana, huwezi kupata picha. Wakulima kule Songea, kule Katavi, kule Rukwa na maeneo mengine nchini, habari hii ni habari inayotia moyo sana sana sana. Mheshimiwa Waziri Mkuu, tupelekee salamu kwa Mheshimiwa Rais, tunamshukuru sana. Waheshimiwa wabunge, uongozi wa mkoa wa Dodoma, kipekee Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa anawatangazia wabunge ambao watakuwepo tarehe 14 kesho kutwa hapa Dodoma kwamba kutakuwa na shughuli maalum ya mpango mkakati wa uelimishaji na uhamasishaji wa sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022 ambayo mpango mkakati huo utazinduliwa na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan katika viwanja vya Jamhuri hapa Dodoma. Kwa hiyo watakao kuwepo tarehe 14, basi tuungane na Mheshimiwa Rais hapa kwenye viwanja vya Jamhuri Dodoma kuanzia saa 2 kamili asubuhi. Lakini pia Mheshimiwa Waziri Mkuu, tunashukuru sana kwa ujenzi wa maofisi ya makao makuu ya wizara mbalimbali ambao utaanza kesho kutwa hapa Dodoma tarehe 30 mwezi wa 9. Pia ni shukrani kubwa kwa Mheshimiwa Rais kwa kutenga bilioni 300 kwa ajili ya zoezi hilo. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Waziri, tumuunge mkono Mheshimiwa Rais. Habari ya masemina, makongamano Dar es Salaam, sijui nini, imepitwa na wakati. Dodoma ni makao makuu ya nchi kisheria. Kisheria, sio kwa hiari, sio kwa nini, na msidhani kwamba vitu hivi vinapendeza. Yaani wananchi wa Tanzania ni watu walioelimika sana, wana uwezo mkubwa sana wa kufikiri na kuona. Kwa hiyo mnayoyafanya haya hayawajengei heshima sana. Hatusemi kwamba Dar es Salaam kusifanyike chochote, lakini kuna wakati nilijiuliza, Mheshimiwa Waziri Mkuu, hivi nani ana control government expenditure? Maanake semina Dar es Salaam, magari boni Dar es Salaam, halafu kesho kutwa yake baada ya siku mbili Dodoma, haikai siku mbili wizara nyingine Dar es Salaam, Dodoma. Na kikifanyikia Dodoma una cut expenditure kwa kiwango kikubwa sana, kwa sababu wahusika wengi hawatalipwa chochote. Lakini hao hao wakienda Dar es Salaam, madereva wao wenyewe, wasaidizi wao na nani, wote posho posho posho. Alafu mwisho wa siku likitaja neno posho ni wabunge tu. Kwa hiyo to cut costs kwa kiwango kikubwa. Nchi yetu inahitaji fedha nyingi. Mkiangalia matatizo huko vijijini, Januari tunatakiwa si madarasa mangapi, Mheshimiwa Ummy anajua, ya form 1 nchi nzima. Ni shughuli pevu kujenga madarasa hayo na madawati yake, kuajiri walimu na vifaa vingine na kadhalika. Maeneo yetu mengi sana yanahitaji fedha nyingi. Kwa hiyo ni vizuri sana kujaribu kubana. Wizara ya Fedha, fanyeni tracking expenditure muone, alafu mwisho wa mwaka tujaribu kuangalia ni wizara gani inayoongoza katika unnecessary expenditures ambazo zingeweza kuwa saved kwa uamuzi tu fulani wa busara, kwa sababu ni fedha nyingi sana. It's a lot of money kwa mwaka ukiangalia. Mwisho sio kwa Na mimi niungane na Mheshimiwa Waziri Mkuu kuwatakia kila la heri timu zetu zenye mechi za kimataifa, KMKM, Biashara, nani wengine, Azam, alafu of course Simba ndio wenyewe na wale wengine pia. Tunawatakia kila la heri. Wengine kesho kutwa Jumapili mtihani unaanza, basi tutakuwa kwenye TV tutaangalia wanavyoendelea. Lakini cha muhimu, Mheshimiwa Wabunge, nawaomba mtakao kuwepo Dar es Salaam tarehe 19 ya mwezi huu, basi tuungane pale kwa Mkapa ili tuweze kuiona shughuli pevu ya Simba Day. Maana hiyo shughuli itakuwa ni ile shughuli ambayo mtoto hatumwi dukani. Kwa hiyo tunawaomba sana waheshimiwa mtakao kuwa Dar es Salaam wakati huo, muungane mkono na spika wenu, maana nitakuwepo. Maana ile shughuli alikuwepo makamu wa pili wa Zanzibar, walituonea sana. Sasa tunakuja kivingine tarehe 19. Kwa kweli michezo inachangamsha nchi, michezo inatufanya Watanzania tunakuwa wamoja, tunafurahi, amani yetu inazidi kuwa kubwa zaidi, na kupitia michezo tunaweza tukafanya mambo mengi tu makubwa ya kuiweka nchi yetu katika ramani kubwa zaidi hata kiutalii katika nchi yetu. Katibu.
Wimbo wa Taifa na wimbo wa Jumuiya ya Afrika Mashariki.
Oh, kabla ya wimbo wa taifa sijahoji bwana ile hoja ya Mheshimiwa Waziri Mkuu. Sije nikasahau. Hoja ya Mheshimiwa Waziri Mkuu mmeisikia kwamba bunge hili sasa liahirishwe hadi tarehe 2 Novemba 2021 Jumanne saa 3 kamili asubuhi. Hadi Novemba, yani kuanzia leo. Mbali kidogo. Wanaoafiki waseme ndio, wanaotaka kuendelea kuwepo Dodoma waseme sio. La, kwa sauti hizi ngoja nitafakari kidogo. Nadhani walioafiki hoja ya Mheshimiwa Waziri Mkuu wameshinda. Kwa hiyo katibu ameshasema shughuli inayofuata. Sasa naomba kwaya ya Bunge na Mheshimiwa Bunge, naomba tusimame.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.